Ila
Taurati ni sheria. Ukisikia Taurati maana yake ni sheria alizopewa Musa.
zinapatikana kwenye agano lipi hizo?
Agano la Kale.
Agano la Kale. Mimi nakwambia kwamba agano la Kale limeondolewa.
Lete andiko.
Haya, mstari ule wa 8 hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka wala hakupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. 9 Ndipo asema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili.
Ndio nini sasa?
Agano hilo la kwanza linaondolewa.
Hivi wewe Yesu tunamwamini?
Naam sana.
Yesu alishawahi kusema uongo?
Hakusema uongo, haya ndio aliyoandika haya.
Hapo asemi Yesu hapo, huyo ni Paulo.
Paulo
5:40 Yohana, 5:40 Yohana. Ngoja 5:40 Yohana, fungua.
Mwalimu huyu Paulo 7:14 Rumi
Naam. Wacha kwanza, weka pending hiyo. 5:40 Yohana.
5:40 hiyo.
5:40 Yohana.
Inasema mwalimu, wala hamtaki kuja kwangu,
Ndio.
wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu wa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa mna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokaye kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti?
Hamutafuti. Endelea.
Msidhani ya kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba.
Ndio.
Yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Endelea.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu.
Mpe maiki. Mpe maiki huyo.
Lakini msipoamini maandiko yake Musa, mtaamini wapi maneno yangu?
Mpe maiki huyo. Andiko linasema, Yesu anasema kwanza wa kumwamini ni nani?
wa kumwamini, ukitaka kuingia kwa Baba lazima kwanza umwamini yeye, na yeye ndiye anayekupeleka.
Hebu mpe maiki, rudia.
Huyo msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki ndiye Musa
Mpe maiki. Yesu anasema atawashtaki watu kwa Mungu nani?
Atakayewashitaki watu kwa Mungu ni Musa kwenye agano lile lile la kwanza.
Takbir. Haya, mpe huyo sasa. Endelea sasa.
mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi.
Mpe maiki. Kwanza anatakiwa aanze kuamini wa nani?
Sawa sawa, sikiliza sasa.
Jisubiri kwanza, mimi sijakuuliza. Kwanza anatakiwa aaminiwe nani?
Sawa, habari njema itakiwa ifikie Wayahudi,
Mpe huyo kwanza. Rudia andiko.
Huyo anajitia uchizi asiyokuwa nao.
Rudia tu ataelewa.
Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba.
Ndio.
Yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, kama mngalimwamini Musa, kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi Yesu.
Mpe. Yesu anasema watu wanatakiwa kwanza wamwamini nani?
Musa
Alafu wamwamini nani?
na Yesu
Kwa sababu Musa ndio atayewashtaki watu kwa nani?
kwa Baba.
Musa alipewa nini?
Nakubaliana sana kwa hilo.
Takbir.
Sasa sikiliza, sikiliza sasa.
Haya, mpe sasa. Mpe huyo, mpe. Kama unakubaliana ndio hivyo. Kwa hiyo Taurati ndio mpe maiki. Taurati ndio itawashtaki watu kwa Baba
Kwa sababu Taurati na amri, sheria na hukumu.
na hukumu. Injili haina sheria, Injili haina hukumu. Injili ni habari tu njema. Yesu anasema mimi nimekuja kuhubiri Injili. Mambo yote anayo Musa, na ndio maana anasema watu wote utashtakiwa kwa Musa, ndio atawashtaki. Musa alipewa sheria, usizini. Ukizini siku ya kiyama Musa anakushtaki, wewe bwana, mimi nilipewa sheria usizini, wewe mbona umezini?
Ndio
Musa alisema tena mtu akikutoa jicho nawe mtoe jicho. Lakini Yesu alisema mtu akikupiga shavu la kulia, akikunyang'anya kanzu,
mgeuzie na la kushoto. Anasema na bukta, akikuibia redio unampa na betri za ndani. Sasa hayo sio maneno ya Musa hayo.
akikuibia video na mparadeki.
Hayo sio maneno ya Musa ndugu yangu. Kwa hiyo Agano Jipya halipo, isipokuwa sasa wale wataalamu wa kutaka kuyakataa maneno ya Mungu ndio wakatengeneza Agano Jipya kwa ajili ya kuwadanganya Wakristo ili wapotee. Kwa hiyo Agano Jipya hakuna. Na ndiyo maana sisi tuko hapa tunasema hivi. Jana watu walinikoti pabaya hapa. Nilisema Yesu, kitabu kinasema alibatizwa. Wakawa wanasema mitaani Mazinge kakubali Yesu kabatizwa. Narudia tena, akitoka hapo kidume akisema Yesu alibatizwa, atoke kidume, 500,000 iko hapa tena, anaitoa hapa, yuko hapa, kakaa hapa mkono wangu wa kushoto, 500,000. Akitokea kidume akisema Yesu alibatizwa, hayupo, hatokei, wala Mungu ana mpango wa kumleta.
Yaani kama wamekufa kumbe wapo.
Anani unaenda kusema Yesu alibatizwa?
Subutu.
Atoke wapi? Atoke wapi? Hapo mimi naona labda aje mwingine aulize tu, mimi nishajibu. Hatuwezi kurudia rudia maswali. Mwenyekiti, mimi nishajibu swali, kama kuna mtu mwingine aulize. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Sallallahu ala Muhammad.